قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena nikiwa mtaa mwingine bana, yani tumehakikisha tunazunguka mara nyingi sana. Tunaweza kusema mbona jamaa kazunguka na hii kanzu mara nyingi sana. Hii kanzu kama unavyoiona, mashallah ni nzuri, yani ndo wanasema ndo sunna inatakiwa iwe hivi. Nyuma yangu huku kuna hatari kubwa inakuja, lakini sio jali bana. Nipo mtaani, kipindi kama kinavyofahamika ni Qura'u Shari, ni usomaji wa Qur'ani wa mtaani, na nipo kwa huu mtaa unaitwa Mopaki. Ndio hivyo kameramani wangu, Mopaki huu mtaa. Wanasema kwa sababu kuna tuition hapa, ndio tuition inaitwa Mopaki, na nakuja hapa mtaani katika hali ya kutafuta wasomaji wa Qur'ani, na mimi nitahakikisha kama nilivyokuahidi kwamba nitatafuta wasomaji wa Qur'ani mmoja mpaka mwingine. Sasa kuna Sheikh pale Al-Habib yupo anachati na mimi nitahakikisha Sheikh yule yuko anachati pale, kwa nitaelekea nimpate pale Sheikh. Nitampata nimpate. Tampata. Asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah khair.
Sheikh, sauti yako yani kidogo jamil jamil.
Kaifa arifta?
Naisikia tu ilivyo mashallah.
Mashaallah, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Abdul Wahab Daud.
Abdul Wahab.
Naam.
Mashallah. Haya majina ya Abdul Wahab, sijui Abdul Fattah, asilimia kubwa sana wanapendaga kujiita watu wanaotoka Bukoba huko ni wapi? Utakuwa unatoka huko ni
Hapana, mimi asili yangu ni hapa hapa Dar es Salaam. Ni Mzaramo wa Dar es Salaam.
Mzaramo, ndugu yake Mdose. Mdose bana, tumekutana na ndugu yako huko mtaani. Sheikh bana, mimi natembea mtaani. Kitu ambacho nakitafuta mtaani, ni wasomaji wa Qur'ani wa mtaani, Qura'u Shari. Sasa ili kusudi tuweze kupata ile picha halisi, kameramani wangu yule pale, labda inaweza kuwa bado ulikuwa hujamuona. Utageuka mata yasar min al-Qur'an, chochote ambacho ulicho nacho katika Qur'ani utanisomea inshallah. Basi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka
kitakapokufikia kifo.
Mashallah, mashallah. Shekhe, mimi nakuhonga. Wanasema kuhongwa.
Subhanallah, subhanallah. Usifanye hivyo Sheikh.
Bana, hivi hii ni amana nimepewa na Africa TV.
Okay, mashallah.
Utaniambia unatumia mtandao gani kati ya hizi? Ni Tigo.
Yeah.
Sina kwako alhamdulillah.
Okay, shukran sana. Shukran.
Shukran. Bana, nimekutana na msomaji wa Qur'ani mtaani hapa na kanishawishi mpaka nikaweza kumpatia vocha ambayo nimepewa na Africa TV. Nipo katika huu mtaa wanauita mo nini? Jina lake nimesahau bana. Ni maeneo ya Buguruni. Mpaka siku nyingine, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma ya kamera yupo Said Azizi, unaweza ukamtafuta katika mitandao yake ya kijamii. Yani mpiga picha mzuri sana, maharusi, sijui manini manini, anapiga picha vizuri sana na watu wote wanamjua. Sasa mimi sina haja. Wewe mtembelee katika mitandao ya kijamii Instagram utakuta pale Said Azizi, lakini pia nakusihi usahau kututafuta sisi Africa TV katika mitandao yetu ya kijamii Africa TV 2, Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. Utapata kuweza kupata maudhui mengi sana ya Kiislamu. Mpaka wakati mwingine, wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون.